Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema hoja nguzo muhimu za weledi wa wakili ni kufanya kazi zake kwa uhuru na kukataa mashinikizo. Amesema hayo Alhamisi Disemba 12, 2024 jiji la Dar es Salaam wakati wa hafla ya kuwakubali na kuwapokea mawakili wapya kujitegemea. Profesa Juma amesema uhuru wa mawakili ni pamoja na kusimama upande wa sheria inayotaka hata pale mteja wake atakuwa tayari kumlipa zaidi ili kuivunja. Kwa mujibu na kwa mfano, wakili unashinikizwa na mteja wako kutayarisha mikataba miwili ya mauzo ya ardhi, mkataba mmoja unaonyesha thamani ndogo ili kukwepa kodi na mkataba wa pili ndio unaonyesha kiasi halisi cha fedha mnunuzi alivyomlipa muuzaji. Akitoa mfano wa jengo la ghorofa lililoporomoka Novemba 16, 2024 katika mtaa wa Mchikichi na Kongo eneo la Kariakoo na kuua watu 31, amesema licha ya ripoti ya uchunguzi wa chanzo cha kuanguka kwake bado inasubiriwa, lakini kuna mambo mengi ya weledi na uadilifu ambayo yalikosekana, ndio maana likaporomoka. Anasema jengo lile halikuporomoka kwa amri ya Mungu. Sasa sisi ambao ni wataalamu, wanasheria, wahandisi tulishiriki kwa namna moja au nyingine. Anasema ukiona jengo linaporomoka ambalo sio art of God, amri ya Mungu, sisi wataaluma tunatakiwa kujiangalia. Je, tunafanya kazi zetu kiadilifu, kiweledi, kwa kutumia uwezo wetu wa hali ya juu? Profesa Juma amesema nguzo nyingine muhimu ya wakili wenye weledi ni uaminifu, kuaminika na ujasiri. Anasema wakili wenye weledi husimama upande wa haki na kumtetea mteja mahakamani hata pale huyo mteja wake ametenda uhalifu mkubwa kiasi cha kuchukiwa na jamii kwa vitendo vyake vilivyomfikisha katika vyombo vya sheria au mahakama. Hapa wakili mwenye weledi ataendelea na utetezi bila kujali shinikizo kutoka kwa watu wengine, kutoka kwa vyombo vya habari au shinikizo kutoka katika mitandao ya kijamii. Akizungumzia mawakili wanaokiuka maadili, amesema atamuomba mwanasheria mkuu wa serikali amwagize mwandishi wa sheria wa bunge zitafsiriwe kwa Kiswahili kanuni za maadili, weledi, nidhamu na tabia njema za mawakili za TLS, chama cha wanasheria Tanganyika. Anasema lengo la kufanya hivyo ni kuwawezesha wananchi wakizisoma wawe katika nafasi ya kuwapima na kuwathamini mawakili ili wajue kama wamefikia madaraja ya weledi na uadilifu. Rais wa TLS Boniface Mwabukusi amewataka mawakili kutokuwa waoga, akisema wamepokea jukumu kubwa katika mnyororo wa utoaji haki nchini. Amesema taaluma ya sheria ni jukumu takatifu na ni wito wa kuhudumia, kulinda utawala wa sheria, kuhakikisha haki na uhuru wa kila mmoja na utawala bora unaozingatia misingi na demokrasia, sheria na katiba katika nchi. Amesema ni kazi yenye majukumu ya kuhudumia umma katika mazingira yote mazuri na mabaya, salama na hatarishi, katika misingi ya kisheria bila woga wala hofu. Mwabukusi amesema wanasheria imani ya jamii kuwa walinzi wa usawa, uadilifu na ukweli. Amewataka kutumia nguvu, ujuzi na muda wa kutosha taaluma yao kuleta tija kwa taifa katika maeneo ya kiuchumi, ulinzi wa rasilimali asili za taifa na uhuru wa mihimili ya bunge, mahakama na serikali ili kuwa na mfumo thabiti wa kuwajibisha utakaolinda katiba na sheria. Mawakili tuna nafasi ya kupiga kelele kwa sababu hiyo mihimili isipokuwa stable, imara na kufanya kazi zake, hata kazi yake haina maana. Hakuna atakaye kuamini kutuletea kazi, watu wataanza kwenda kupiga ramli. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea siku ya jana, ambapo idadi ya walio wengi pia wakawa wanaendelea kutoa maoni yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.